Dadangu, najua inauma, maumivu ya moyo hayana dawa. Kwa sasa inabidi ufikirie vizuri kuhusu maamuzi yako, sawa dadangu?
Nimechoka na haya manyanyaso. Kila mtu anataka kunidhibiti atakavyo. Shemeji yako naye anataka niache kazi nibaki. Yeye ndo ananiumiza kichwa zaidi.
Hiyo ndo shida ya kupenda wanaume maskini. Kwani ukuona wanaume wenye pesa?
Siku nyingine usithubutu wala kujaribu kufungua hilo domo lako kumuita shemeji yako maskini. Hivi hujui hapa sio kwetu? Na unashindwa kutambua hizi mali zote ni za baba yako, sio zako. Chunga sana domo lako hilo.
Samahani dada kwa kusema vibaya, sikujua kama maneno yangu yatazidisha ghadhabu.
Wewe umepatwa na nini? Mbona upo hivyo?
Ni ajali ndogo tu shemu, pikipiki ilinirusha.
Ajali ndogo na upo hivyo? Ushasahau nini uliambiwa kuhusu masuala ya bodaboda? Au na wewe umefundishwa kukanyagia tu mafuta ukajikuta dereva?
Sio hivyo shemu, ilikuwa ghafla, palikuwa pana shimo nikashindwa kulikwepa.
Hayo ndo madhara kufanya maamuzi kwa kukurupuka. Wewe si uliambiwa uende VETA wewe?
Sasa maneno mnaongea nasaidia nini?
Umerudi lini? Na mbona hujaja nyumbani kutusalimia?
Nirudi sio muda mama. Nilikuwa nje kikazi. Ila pale ni nyumbani mama. Nitakuja kuwasalimia.
Haya, karibu. Tupo tumejaa tele.
Asante mama. Nilitamani tuongozane wote. Ila kuna mahali naelekea mamangu. Ila kesho nakuahidi mapema nitakuwa mgeni wako.
Haya mwanangu.
Haya sawa.
Ayo, huu mguu ulikuwa ni wa nyumbani kwenu. Nilikuwa nakuja nyumbani kwenu, nimeagizwa na mzee.
Kwani mzee hana namba zetu?
Mimi nikishatumwa sinaga kuuliza. Kauli moja kwa bosi kwangu ni amri.
Kakutuma ulete ujumbe gani?
Kasema leo jioni mfike nyumbani kwake kuna kikao.
Kikao tena? Mbona mume wangu amesafiri toka asubuhi? Ina maana mzee hana taarifa?
Mimi ni njiwa peleka salamu. Kwani kamwambia amesafiri au?
Yaani nilivyokutana na Alphonse nilijiona kama nipo kwenye sayari nzuri ya mapenzi yenye kila aina ya upendo.
Shoga yangu, mapenzi ni kama makaa ya moto, ukizani yamezimika, kumbe ndo kwanza yanawaka.
Hamjambo wanangu.
Hatujambo mama. Shikamoo.
Marahaba, nawaona wenyewe mko nasimuliza hadithi za ujana. Haya, mimi naenda hapo mara moja.
Mama, samani kwa ile nitakalolisema. Mchumbake Sima amemkataza kabisa Sima asifanye kazi.
Kamkataza? Yeye kama nani kwenye familia yangu?
Yaani tulijaribu kukaa na Sima kumwelimisha, lakini alisema anaomba muda kufikiri.
Shida ya Sima mama, aambilike shauriki. Ndio maana huyo Sele anapata nguvu ya kumpangia kipi afanye.
Wanangu, siku zote mchumba anayekupangia maisha kabla hajakuoa, ujue safari bado ni ndefu.
Mama, tunampenda sana Sima na hatutaki apotee.
Haya, asanteni kwa taarifa, nitaifanyia kazi.
Ah, shoga yangu, baadaye.
Baadaye bwana.
Maisha yamenichosha kichizi yani. Kila nikipambana ola.
Mwili wa mwanaume kamili hujengwa kwa majaribu. Oya mzee, usilegeze, kaza.
Ruby, mbona umekuja bila taarifa?
Nimeshindwa kuvumilia, ilibidi nije, maana nimeona kama siku zimeganda. Alphonse,
Sasa ungepiga hata simu.
samahani, nimeingilia kikao chenu.
Ah, usijali. Hapa tulikuwa tu kwenye mengineyo, kikao kilikuwa kishaisha muda. Ah, kiukweli ngoja niwapishe wageni waalikwa. Wageni waalikwa bwana.
Alphonse, bado unanifikiria?
Sima, Sima, nilivyosikia kuwa hutaki kwenda kazini ni kweli?
Ni kweli mama, japo sijafanya maamuzi, ila Sele hapendi nifanye kazi.
Na umekubali kirahisi? Usipojisimamia utasimamiwa.
Mama, nampenda,
Mapenzi yasiyokupa uhuru sio mapenzi, ni kifungo. Nenda kazini. Baba yako akisikia hili, moto utawaka humu ndani.
naogopa kumpoteza nimpendaye kwa kwenda mbali naye.
Ni bora kumpoteza kuliko kujipoteza wewe mwenyewe. Ni mzazi gani anayependa mtoto wake awe ombaomba au mlevi? Mwanangu, tukitoweka hapa duniani utakuwa mgeni wa nani?
Lakini mama,
Ningejua huja baada ya kufanya jambo na kukosea. Amka kwenye hizo ndoto, na kamwe huwezi kushindana na Myahudi kwa kupitia maandiko, atakushinda tu.
Sima, kuchanganyikiwa kuja kuleta suluhisho.
ni kweli, lakini kuna muda nahisi nimebanwa kila upande.
Sikiliza, kazi ndio heshima yako. Leo kubali kuacha kazi, kesho tutaambiwa acha hadi marafiki pia.
Kuna muda nahisi nakata tamaa kabisa ya maisha.
Siku zote wanasema tunajifunza kutokana na makosa yetu. Sasa wewe usikubali kuwa mfano kwa wale waliokosea.
Unamaanisha nini?
Mwanamke jasiri huvuka bahari. Acha ujinga, nenda kazini.
We kijana upo?
Ah, nipo sister. Nyie simeamua kule ya ndoa.
Amna bwana, sema tu muda nao unatutupa mkono, alafu lazima tuwaletee maanko.
Sahi sister. Eh, vipi wapi tena?
Ah, naingia tu hapo dukani. Alafu juzi nilikutana na dada yako anakutafuta kwenye simu akupati, shida ni nini?
Usiamini simu nimedondosha toka kitambo. Yaani hapa ninavyokuambia chuma yenyewe nimeacha gereji toka juzi. Kwa sababu umeniambia ngoja nikachukue chuma nimuwai.
Haya, poa.
Poa.
Hongera sana kijana wangu. Napenda vijana wapambanaji walioajiriwa, sio hawa walalaoi. Hongera sana kijana wangu.
Ah, nashukuru sana baba. Maisha ni popote, ndio maana tunapambana.
Ni kweli. Tatizo vijana wengi wanafikiri njia za ujanja ujanja ndizo zitalisha familia.
Shikamoo baba.
Hebu njoo hapa.
Abe baba.
Unaona vijana wenzao wenye akili timamu? Hebu kaa uzungumze naye.